Ndio kundi lishaingia tayari.
Kwa majina naitwa Hadija Abdallah, ni mjumbe wa Hijab Girls Tanzania. Najisikia furaha sana kuwepo hapa.
Naam.
Kwa majina naitwa Farha Rashidi, ni memba wa Hijab Girls Tanzania. Najisikia furaha kuwa hapa leo Aisha Sururu Foundation.
Mashallah.
Kwa majina naitwa Mwana Mtana, ni afisa habari wa Hijab Girls Tanzania. Najisikia furaha na amani kuwa hapa.
Mashallah.
Kwa majina naitwa Halima Abdullahi Ali, ni memba kutoka Hijab Girls Tanzania. Najisikia furaha na amani kuwepo hapa.
Mashallah.
Kwa majina naitwa Munira, ni memba kutoka Hijab Girls Tanzania, najisikia furaha kuwa hapa.
Kwa majina naitwa Tatu Asmani Ali, ni memba wa Hijab Girls Tanzania, najisikia furaha na amani kuwa hapa.
Kwa majina naitwa Fatma Yusufu, ni memba wa Hijab Girls Tanzania, najisikia furaha kuwa hapa.
Kwa majina naitwa Nasra Mkami, ni memba wa Hijab Girls. Nafurahi kuwepo hapa na kujumuika pamoja na vikundi vingine na kufahamiana pia na watu wengine na kuenjoy pia.
Mashallah, mashallah. Nadhani last time tuliongea na nyinyi kuhusu group lenu, lakini mara mwisho mlikuwa hamna nafasi. Vipi kwa sasa hivi?
Kwa sasa bado hakuna nafasi, ila tutatangaza. Wawe na subra, wawe wavumilivu, mambo mazuri hayahitaji haraka, ila pia nafasi zipo kwa upande wa Zanzibar na Tanga, lakini sio Dar es Salaam.
Oh, mashallah. Kwa tukio hili la leo, naizungumzaje tukio la leo na unategemea kuona nini hasa kwa siku ya leo?
Kwa tukio la leo nategemea kuona mambo mazuri, burudani, kujifunza, kupata kuchangamana na watu wapya, hivyo ushirikiano baina yetu sisi na watu wapya, maana hapa ni sehemu ya watu wa kila aina tunakutana nao kujifunza mambo mapya pia.
Nilipofika hapa kuna group nyingi ambazo ni zaidi ya tano. Mnakuwa mnaweza kukutana pamoja na group nyingine au ni ile kila mtu anaangalia nani kavaaje, hawa wamefanya nini au vipi?
Hapana, tuna